Maana hakuna kitu bora katika ulimwengu kama kujenga msikiti, kama tulivyosikia khutba ilivyokuwa inasema. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhama Makka kuhamia Madina alifanya vitu vitatu tu. Kwanza, asasa almasjida, alianzisha msikiti. Kwa hiyo msikiti si kitu cha mchezo, kitu kikubwa sana. Asasa almasjid. Na Mtume anasemaje kuhusu mtu mwenye kujenga msikiti? Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Mtu yoyote atakayejenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu msikiti, basi Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba ya kifahari peponi, na itakuwa imepambwa kama vile unavyoona misikiti inavyopambwa. Kwa hiyo kujenga msikiti, ndugu zangu, ni jambo la kwanza ambalo alifanya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuhama Makka kuhamia Madina, alijenga msikiti. Kitu cha pili, kitu gani alifanya? Alipatanisha baina ya makabila mawili, Ausi na Khazraj. Walikuwa na ugomvi wa miaka mingi, lakini baada ya kufika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaunganisha wakawa kitu kimoja. Kwa hiyo umoja baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ndo jambo la kwanza. Pili, umoja. Umoja si ndio unasaidia? Nyie hamuoni huyu mufti wa sasa hivi namna anavyowaunganisha Waislamu? Hii mimi nilisoma pia kwenu Sheikh kule Oman. Kule Omani wapo masunni wenyewe ni ibadhi, lakini wapo masunni, wako madhehebu mbalimbali. Hakuna kubughudhiana kabisa. Kila mtu anapewa uhuru wa kufanya jambo lake, hakuna bughdha. Kwa hiyo Mufti Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali hafidhahullah kafanya mambo makubwa sana. Si kwamba wale waliopita hawakufanya kitu, hasha wakalla, isipokuwa kila mtu na kipaji chake. Wale pengine walikuwa wanaogopa ogopa, maana Waislamu wengine wanatisha ujue. Waislamu wengine kama Bruce Lee ujue. Ndio maana tunaambiwa Waislamu sio kukaa tu kama mizigo. Kuna umuhimu wa kufanya mazoezi. Mazoezi ya kung fu muhimu, si kwa ajili ya kupigana na watu, yani kujiweka fiti tu. Siku nyingine unaweza kupita njiani shekhe, una mkeo na miaka 15 au 18, basi vijana wakakwambia, mzee huyo anti unamwacha hapa afu ya anko unaenda. Sasa utakubali tu shekhe? Subhanallah. Kwa hiyo kuna umuhimu. Wengine walillahi alhamdu wanazo zile ndugwesho zile, si bastola. Afadhali huyo anaweza kupiga juu tu anakimbia wale. We hauna bastola, sasa basi hata mkono una. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, Sheikh Abu Bakri bin Zubairi bin Ali hafidhahullah katuletea mambo makubwa ya kimaendeleo, hasa kuwaunganisha watu kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kujenga msikiti ndo jambo la kwanza. Jambo la pili, aliunganisha watu waliokuwa na tofauti zao wakawa kitu kimoja. Kwa maana hiyo, baada ya ibada umoja, Waislamu wote ni ndugu. La pili. Na jambo la tatu alilolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bana suq, alijenga soko.
Watu waelekee sehemu moja kwenda kuchukua mahitaji yao kama vyakula na mambo mengine. Soko, uchumi huo shekhe. Unaona vitu vitatu hivyo muhimu sana. Kwanza ibada, pili umoja, tatu mzigo. Mizigo iko mingi ndugu zangu, tunakusudia mzigo huu kabisa. Mara watu wengine wanafikiria mzigo mwingine. Hapana, fedha. Kwa hiyo kuna vitu vitatu hapo. Ibada ndo kitu cha kwanza, pili umoja. Kila Muislamu ampende Muislamu mwenzie kama wametoka tumbo moja, umoja huo. Alafu tatu kupatana. Kupatana ndo umoja huo. Alafu jambo la tatu nini? Uchumi. Alijenga soko. Kwa hiyo nyinyi watu mnaoishi katika kijiji hiki, katika mji huu, nyinyi mtaulizwa na Mwenyezi Mungu. Hawa mabwana kazi yao washamaliza. Leo alhamdulillah msikiti mkubwa huu, basi pengine wataswali watu 20 au 15. Shekhe, mtaulizwa, Mungu alikuleteeni nyumba hii mkaipuuza, siku ya kiyama mtaulizwa. Wale walioshughulika kuujenga msikiti, Mwenyezi Mungu awalipe, mambo yao ishamaliza. Sasa kazi kwetu sisi tunaoishi hapa, tujitahidi kuutumia huu msikiti na kuulinda. Kitu kizuri kama hiki kilindwe, au tunyamaze tuwasikilize wao. Watoto wa siku hizi mtihani namba D hizo. Hatari sana, namba D zinaitwa. Yaani kila kitu siku hizi mtihani tu shehe. Si tuliokuja mwisho wa dunia kijasho kitatutoka, tutaona mengi. Unamkuta mtu sura ya kiume kabisa, lakini akitembea anafanya hivi. Unaona balaa hiyo shekhe. Kavaa dhahabu, pete za dhahabu na zile cheni na nini, subhanallah, mpaka herini wanavaa. Mwanaume mzima anatoa salamu kama mwanamke, assalamu alaikum. Bana, haya, wengine wanalilia kabisa, wanataka kuolewa. Akina mama wataolewa na nani? Unaona balaa hii shekhe. Hizo zote mbinu za wazungu, wanataka kutumaliza. Yaani watuue alafu waje kuchukua miji yetu. Maana sasa wewe ushamoa mwanaume mwenzio na mwanamke kishamoa mwanamke mwenzie, kuna kizazi hapo? Mtakuwa mzaliani tena. Kwa hiyo mkifa nyinyi hakuna watu wengine. Wao wanakuja kuchukua miji yetu wanaishi. Roho mbaya za wazungu. Hata ukikasirika stahimili tu. Maana haki haimfurahishi mtu. Haki inagusa gusa kila sehemu Sheikh. Tari sana. Kwa hiyo vitu kama hivi watukufu wa Islamu ndio vinatengeneza maadili. Vitu kama msikiti. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata silaha zilikuwa zinawekwa msikitini. Silaha za kupambana na makafiri zinawekwa msikitini. Msikiti ilikuwa ndio kitovu cha taaluma na chimbuko la maendeleo ya Waislamu. Msikiti kitu kikubwa, sio kwa ajili ya kuswali tu peke yake. Kama hivyo darasa lisomeshwe darasa, watu waweke darasa wasome, watakaa vizuri. Mwenyezi Mungu awalipe watoto wetu wamenyamaza, awajalie kila la kheri, baadaye watu wema inshallah. Watoto wazuri hao, wamesikia kwamba tunalalamika kelele zao, wamenyamaza, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu awajalie watoto wema, wawe watoto wema. Watukufu wa Islam, la mwisho Tunatakiwa tuige khairati, kheri tuziige. Watu kama Saidi Abdul Qadir Al-Jahdhami na wengine katika hii taasisi hii, subhanallah, wanajenga misikiti mingi. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawalipa malipo makubwa sana. Sio wanaojenga msikiti tu, hata yule anayeadhini siku ya Kiyama atakuwa na cheo kikubwa. Kwa hiyo kila ukipata nafasi wewe kwenye dini ing'ang'anie, inaweza kukutoa hiyo hiyo kabisa. Nafasi ndogo tu inaweza kukutoa hiyo hiyo. Wewe unaona kama mchezo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa Sheikh. Kuadhini tu. Au kama yule rafiki yangu alikuja hapa, maneno yake ya kicha Mungu kabisa, yule alisimama hapo akawa anatueleza ile nini ile nishati nashdi nashid alikuwa anatusomea, ndani yake kuna mawaidha katika yale maneno. Basi huyo unaweza kumkuta siku ya Kiyama ana jambo kubwa, wewe ukashangaa, afadhali na mimi ningekuwa nashughulika na ile angalau. Lakini muda ndio ushapita Sheikh. Wakati ushapita. Annadamu hafid, manake majuto ni mjukuu Sheikh. Basi kila ukiliona jambo la kheri usiache kulifanya Sheikh, kwa sababu hujui lipi litakalo kunusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nisije nikazidisha maneno mengi kwa sababu leo ndo siku ya ufunguzi wa msikiti. Wallahi mimi bwana ninamheshimu sana, kanipigia simu, nilikuwa ninataka kwenda Buguruni kuozesha, nikaambia huko huko mashehe wapo, ozeshaneni huko huko. Nikaja huko. Mwenyezi Mungu amlipe kheri yeye na sisi inshallah. Basi kwa haya niliyosema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie kila la kheri, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa